Wapenzi wa Bunge, hopo mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho mtakuwa mnaendelea kufanya kwa muda huu. Na as usual, kabla sijaenda mbele, nawakumbusha tena kwa mara nyingine, kwa hivi sasa kwa Instagram tunapatikana kwa akaunti ya politics_east_, ama unaweza pia kutupata kupitia akaunti ya iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa muda wote tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuondoka na bwana Instagram. Kwa sasa nimekuja hapa kuwaleteeni kile ambacho design fulani kinaendelea kati ya Zari the Boss Lady na mpenzi wake GK Choppa. Sasa hivi mashabiki wengi wa Zari the Boss Lady wanajaribu kuhoji kwamba kitu gani kimetokea baina ya mwanamama Zari the Boss Lady na mpenzi wake wa roho GK Choppa ambaye ni miezi kadhaa tu iliyopita yalikuwa ni mahaba shato shato, mahaba ndindindi, mahaba ambayo yalikuwa yana break internet kinomanoma, na saizi ghafla ghafla tu binivu Zari the Boss Lady kafuta kila posti ambayo inamhusu GK Choppa kwenye ukurasa wake wa Instagram, huku kwa upande wa pili GK Choppa pekee ndo akionekana kuendelea kuposti vitu vinavyomhusu Zari. Zo pia na yeye sio frequently kama ilivyokuwa mwanzo, na so mambo yamekuwa mengi sana, watu wanahoji vitu mbalimbali, wengi wao wakiwa wanaonekana kutokuelewa kabisa kama haya ambayo yanaendelea yanamaanisha nini. Wapo ambao kwenye mitandao ya kijamii wameendelea kudai kwamba Zari huwa anapata wapenzi kwenye misimu ya Valentine tu, kwa sababu ni kipindi ambacho huwa anakumbuka mengi magumu aliyoyapitia kwenye mahusiano yake yaliyopita. Kwa hiyo huwa anaenda na mwanaume yeyote yule ambaye atakuwa naye karibu ili tu kusahau yale maumivu aliyoyapitia. Of course, saizi ukipita kwenye bio ama ukurasa wake wa Instagram Zari the Boss Lady, hutaona post yoyote ile ambayo inamhusu GK Choppa, na hili limeleta doubt nyingi sana kwa sababu watu wanahoji imekuwaje ghafla ghafla tu Binivu anazifuta posti za GK Choppa, na haikuwa hivi mwanzo. Walikuwa wanaonyeshana mahaba shato shato muda wote, wako huku mara kule pamoja, alafu leo ghafla Binivu Zari hataki tena mazoea. Mind you, imekuwa hivi kwa Zari, kila Valentine anakuwa na mwanaume mpya, na so watu wamekuwa wakimdescribe vibaya sana na kudai kwamba amekuwa anaendeshwa na mihemko, especially kwa sababu tu wengi wao wamekuwa wakidai mara zote hizi hajawahi kumove on kutoka kwa Diamond Platnumz, na kila anapoingia kwenye mahusiano ni kwa sababu tu amekuwa akitafuta mtu ambaye anafanania na Diamond Platnumz na arushe roho. Of course, ujio wa GK Choppa ulikuwa ghafla ghafla sana baada ya story kuzidi kushika hatamu zikisambaa na kusemekana Zuchu anafunga ndoa na Diamond Platnumz. So hapo pia Zari akaanza kuonekana ku hang out na GK Choppa na vitu vingi sana vikaanza kusemwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia ghafla ghafla tu tunaona mapenzi yamekwisha na bado hatujajua ni nini exactly kimetokea mpaka mapenzi haya yameisha ghafla namna hii. So kuna vitu vingi ambavyo watu wanavihoji kwenye mitandao ya kijamii na vimeendelea kuwa gumzo, huku pia vikifanya stori za hapa na pale kuendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Team Zari wamekuwa kimya sana kwa sababu ni watu fulani hivi ambao mara nyingi wamekuwa wakisherehekea na kufurahia kila moment ambayo Zari anaipitia, especially anapokuwa kwenye mahusiano mapya, wamekuwa wakizungumza sana, lakini saizi kwa sababu ya boss wao yamekwenda mrama, wapo kimya na hawataki kabisa kuwaamsha wana mainsta huko, wana ma social media waanze kuchambana nao. Watu wengi wanahoji kwa nini Zari amefuta hizo video na picha za kwake yeye na GK Choppa, lakini pia majibu hayajapatikana kwa sababu Zari bado hajataka kuyazungumzia hayo, Lakini pia tunamjua mwanamama Zari the Boss Lady ni mtu fulani hivi ambaye huwa hakai kimya. I'm so sure atakuja kutoa ufafanuzi na itakuwa heri sana kwa wengi ambao wanatamani kujua nini kimetokea mpaka mapenzi yakaisha ghafla ghafla kwake na GK Choppa. Wapo ambao wamediliki mpaka kuivaa peji ya kwake GK Choppa na kuanza kumhoji kamfanya nini Zari, mbona saizi Zari kafuta kila posti yake, na pia hata haonekani huko kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake GK Choppa akiposti na kusema chochote kile kule. Na of course ukiwa unafuatilia Zari vizuri utakumbuka vile alivyokuwa akimshow off huyu jamaa, mara vituko vya hapa na pale, alikuwa akitengeneza headline sana na watu walikuwa wakihoji vitu vingi sana, lakini imekuwa ghafla tu Zari amekuwa kimya na hii imekuwa sio kawaida, so wengi wanahoji mambo tofauti tofauti, na of course mambo ambayo watu wanayahoji yameendelea kusababisha stori za hapa na pale. Sasa kupitia haya ambayo yanaendelea, nataka wewe mpenzi mtizamaji ambaye unanifuatilia unipe ya kwako maoni kwenye haya. Wewe unahisi ni sababu ipi ambayo imempelekea Zari the Boss Lady kuchagua kuachana na GK Choppa kwa mara nyingine? Of course kama umemfuatilia Zari, nakumbuka kipindi yupo na King Bae, matashtiti yalivyokuwa mengi, baadaye alikuja kutuambia King Bae alikuwa tapeli, alikuwa akikodi magari na kumwigizia kuwa na pesa, alafu mwisho wa siku Zari akagundua si lolote si chochote. Baadaye akaja Mr. Dark Stallion ambaye pia hatukujua iliisha vipi, na mwisho wa siku kaangukia tena kwa GK Choppa. So ni mtu fulani hivi ambaye amekuwa akiteswa sana na mapenzi, licha ya kwamba Zari ni mrembo, ana pesa na ana kila kitu kile ambacho anakitaka, lakini kwenye masuala mazima ya mahusiano design fulani kama amekuwa hana bahati, na hili limekuwa likisababisha watu wamseme, wamdiskasi na kumwongelea kwa namna mbaya sana kwenye masuala mazima ya mahusiano yake. Sasa una yapi ya kufunguka kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kwa Zari the Boss Lady? Niambie hapo chini kwenye box la maoni. Mie sitosita kupita hapo nisikie mtizamo wako kwenye hilo, kwa sababu mtizamo wako mara zote kwangu mimi umekuwa ni wa muhimu sana na nina uhitaji sana kuusikia. Hivyo pia nataka kutumia fursa hii ambayo nimeipata kukukumbusha wewe ambaye unanifuatilia. Of course okay, ukijua tu nashukuru sana kwa support ambayo unanipa. So tafadhali endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda na kuthamini na nakuaga kwa heri.